Ugonjwa wa kipindupindu kwenye baadhi ya kaunti za humu nchini. Kaunti ya Elgeyo Marakwet imezindua kampeni ya usafi inayolenga wafanyabiashara katika miji mikuu. Kampeni hii ikiongozwa na idara ya afya na usafi inalenga kuwaelimisha wamiliki wa hoteli na wauzaji sokoni kuhusu umuhimu wa kuzingatia usafi wa mazingira na vyakula. Akizungumza na wafanyabiashara katika soko la mazao na mboga la Iten, afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo Caroline Magut amesema kuwa kaunti hiyo inachukua hatua za tahadhari mapema ili kuepukana na hatari za magonjwa, kauli ambayo mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara mjini Iten Matthew Kurui amehimiza kaunti kuwekeza katika miundombinu bora ya usafi, huku akiwarai wafanyabiashara kushirikiana na wahudumu hao ili kuendeleza usafi katika kaunti hiyo.
Tumeamua tushikane mikono ili tupate kuhamasisha watu wetu, tuwafunze mambo ya disease prevention kupitia vyakula, maji machafu, vile wanaweza dispose of waste kutoka vyakula na pia katika markets ili watu wetu wawe safe. Tunaangalia pia maneno ya food handlers katika food premises. Tuangalie kwamba hizi food premises zote zimemeet masharti ya public health, kwa sababu haya masharti yote yakitimizwa itakuwa ni ngumu sana watu wetu wagonjeke, na tunataka kuhakikisha ya kwamba the population ya watu wote wa Elgeyo Marakwet wamepreventiwa from communicable diseases kama typhoid fever, diarrhea, amoebiasis na any other disease that can be transmitted from a food handler or water or through waste to our people. Na hatufanyi kuharass watu, tunawafundisha kwanza. Penye tunaona tunafaa kuserve statutory notices kama kwa food establishments tuna serve na kupeana 14 days. Cases za typhoid fever ziko very common. Kwa mfano, amoebiasis iko very common. Na areas kama hizi ndio zinasambaza sana. Like having one food handler in a premises akiwa na typhoid fever ama amoebiasis ata infect watu kila siku.
So kwa hivyo hii kazi si ya public health peke yako kusukuma sisi, sisi wenyewe lazima sisi tusaidiane ile afya yetu ikuwe sawasawa sisi zote, na tumanye biashara ambao ni afya pamoja, na itakuwa mzuri sana.
So hapa soko tumekubaliana ya kwamba tutashikana mkono pamoja na public health tuhakikisha ya kwamba soko yetu inapeana chakula inayofaa kwa hali ya usafi ya hali ya juu.
Mtazamaji, tuangazie mengine.